Jina lako ulivyozaliwa lilikuwa ni jema, lilikuwa unaitwa Ana Maria, mwingine alikuwa anaitwa Veronica, lakini baada tu ya kuingia kwenye dhambi, jina lake likabadilika, maisha yake yakabadilika, kila kitu kikabadilika, mfumo mzima wa maisha ukabadilika.
Ndio. Ndio.
Lakini nataka nikwambie, yupo anaweza kurejesha majina yako, yupo anaweza kurejesha baraka zako, yupo anayejua kurejesha mambo yakakamilika.
Ndio. Ndio. Amen. Aha.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikwambie, Bwana amenileta kutoka Njombe nije nizungumze na wewe.
Amen. Ndio. Sema.
Bwana ana mpango na wewe, Bwana ana kusudi na wewe.
Amen. Amen.
Wahi mapema, wahi mapema.
Leo. Sasa.
Haijalishi umefunga misukule, lakini Bwana amekuona.
Ndio. Ndio. Amen.
Umekuwa mchawi miaka mingi sana, lakini Bwana amekuona.
Ndio. Ndio. Sawa.
Umekuwa muuaji, lakini Bwana amekuona.
Ndio. Sawa.
Haijalishi umefanya madhambi ya kiasi gani, lakini Yesu amekuona.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Haujajificha.
Amen.
Nasema haujajificha, haujajificha.
Amen. Amen.
Jioni ikiingia unaanza kupanga mikakati ya kwenda kujiuza.
Ndio. Aha.
Sikiliza nikwambie kidonge, sikiliza nikupe kidonge.
Ndio. Ndio.
Haujui kwamba wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anaishi ndani yako, lakini wewe unauza mwili wako, lakini wewe unadangisha mwili wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ole wao wanaodanga, ole wao wanaodanga, kwa maana Bwana anasema kwamba kile upandacho utavuna.
Aye. Aha. Ndio. Ndio.
Hakuna siku moja mtu amepanda parachichi akaenda kuvuna embe dodo.
Hapana.
Kile unachokipanda utavuna.
Ndicho utakachovuna.
Leo unauza mwili wa Bwana. Sikiliza nikwambie, hii ni injili original ambayo haijaambatanishwa na mafuta wala chumvi za upako wala vitambaa vya upako wala kitu cha upako wala mchanga wa upako wala chupi za upako wala sindiria za upako.
Ndio. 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 Hapana. Hapana. Hapana.
Nataka nikwambie, nimetoka Njombe, nimekuja kuleta injili, injili original.
Ehe. Ndio. Aha. Yeah.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kuna mambo yanatisha sana kwenye hii dunia.
Ndio.
Kuna mambo yanaumiza sana kwenye hii dunia.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, nataka nikwambie, hata ujapofanya dhambi, ijapokuwa umechakaza mwili wako, hautaki kuokoka, sikiliza nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti.
Aha. Sema. Ndio.
Hivi tunakuhurumia, tunakuja tumetoka Njombe, tumekuja tukwambie, achana na uchawi, achana na uganga, ili uwe salama, ili uwe salama.
Ndio. Ndio.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sikiliza nikwambie, kuna baba mmoja alikuwa anahubiriwa injili kama hivi tunavyokuhubiria wewe, lakini alikuwa amesimama pembeni kabisa ya uwanja.
Amen.
Lakini alipokuwa amesimama pembeni ya uwanja, akafanya kufuru moja ya ajabu sana, ambayo yeye alihisi kwamba kwa sababu ana fedha, ana kila kitu, ana magari na majumba, hawezi kubabaishwa.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Sikiliza nikwambie, wewe ni udongo, utarudi udongoni.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mavumbi, utarudi mavumbini.
Utarudi mavumbini. Ndio.
Wewe ni vumbi, Piga makofi kwa Yahweh.
Utarudi mavumbini.
Piga makofi kwa Yahweh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza mwanadamu, umeumbika sawa, wanja zinakubali sawa, bodi ya namba 8 sawa.
Aha. Ndio. Ndio.
Sikiliza, mnabusi na vifua sawa.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, miondoko kama ngamia sawa, lakini nikwambie wewe ni mali ya Mungu.
Ndio. Hallelujah. Ndio, ndio, ndio.
Sikiliza, nimalize hicho kipande.
Aha.
Sema nimalize hicho kipande.
Maliza hicho kipande.
Sema maliza hicho kipande.
Maliza hicho kipande.
Sema maliza hicho kipande.
Maliza hicho kipande.
Yule baba alikuwa amesimama huko pembeni kabisa ya uwanja, akachukua bia, akafungua, akakunja nne, akamwambia waiter, weka stuli.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Alipoweka stuli akakanyaga, akapiga, anasema alivunja miguu.
Akasogeza. Alivunja miguu.
Yes, yani akapiga nne, akapiga hii, akafungua na yenyewe ile, akasema leo wewe unahubiri, mimi nashushilizia hapa.
Akakunja Sema tupone, sema.
Sikiliza nikuambie kitu.
Aha.
Wakati amekaa pale kwenye stuli, amefungua ile bia, anakunywa, mhubiri anahubiri,
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema anapiga hivi afu akawa na kiko. Kiko tunaifahamu?
Ya kuvutia ile tumbaku.
Ile kiko wanawekaga bangi, wanaweka tumbaku, imekaa hivi. Wakati mtumishi anahubiri, yeye anavuta kiko, anatolea kwa juu.
Anashushia na
Alafu hapa pembeni sasa anafanyaje?
anashushia
Anashishilizia na Kilimanjaro.
Hatari sana.
Sikiliza, kwenye hii dunia kuna watu wanadharau.
Ndio.
Kwenye hii dunia kuna watu wanajidai hawafahamu Mungu.
Ndio.
Wanadhani wao wamejiumba.
Ndio.
Nataka nikwambie wewe mwanadamu, Mungu alichukua udongo akafinyanga, akapulizia pumzi, alikuwazima.
Aha. Ndio.
Unajua hiyo pumzi ile alikuwazima?
Amina.
Hebu mshitue jirani yako, mwambie ile pumzi uliazimwa.
Ile pumzi uliazimwa.
Mwambie hujasikia vizuri.
Haujasikia vizuri?
Mwambie hujasikia vizuri.
Hujasikia vizuri?
Mwambie ile pumzi uliazimwa.
Ile pumzi uliazimwa.
Sasa utailipia.
Sasa utailipia.
Utailipia kwa yale maisha unayoishi hapo duniani.
Utailipia. Kwa yale maisha unayoishi. Ndio.
Hapo duniani.
Hapa duniani.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Yule baba akiwa amekaa pale anakunywa, anashikilizia.
Ndio.
Yule mhubiri akiwa pale akakamatwa na hasira, akanena kwa lugha, akasema, rababashe, wewe baba uliyekaa hapo, mimi nahubiri Injili, wewe umeona basi kwa mbaliko, umeamua kusogea bia na hapa unashikilizia bia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza, haupo salama. Nataka nikutangazie, haupo salama, na siku zako za kuishi zimekuwa chache, na kama zilikuwa ni miaka 30 zimebaki siku mbili, zimebaki siku tena.
Ehe. Ndio. Ndio. Zinapungua. Zimepungua. Mbili.
Laiti ungelijua, ungekimbilia leo kwa Yesu mapema, ukimbilie kwa Yesu mapema, kwa sababu siku zako zimebaki chache, kwa maana siku zako zimebaki chache.
Amen, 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 amen. Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Yule baba akasema, mnanitishia. Injili hizi tumezisikia muda mrefu, watu wanahubiri tunakunywa bia na hakitokei kitu chochote.
Ndio. Hakuna kitu.
Yule mtumishi akasema, kama neno hili linavyoishi na kuonyeshea neno hili, neno hili ni upanga.
Hatari sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ya leo usipookoka, nakwambia leo usikute kule fundi seremala anachonga jeneza lako na kukupeleka kaburini.
Ndio.
Nataka nikwambie kama utaokoka leo, sikiliza, jehanamu inakuhusu. Akasema potelea Morogoro.
Ai, ai.
Akasema potelea wapi?
Morogoro.
Akasema potelea Morogoro.
Ndio.
Sikiliza nikwambie kitu.
Aha.
Yule baba akatoka kwa madoido.
Ndio.
Akatoka kwa madoido na kitambi chake pale, anaondoka anaenda nyumbani kwake.
Ndio.
Yes, mara nyingi sana anatembea na gari, lakini siku ile alikuja kwa mguu.
Ndio.
Sasa kwake ni lazima uvuke lami uende ng'ambo ile kule, ndio nyumbani kwake. Akatoka pale na nabia yake, anavuka na kiko anaitwanga, anasema injili tulishazisikia muda mrefu, miaka ya 90 huko. Eti wewe leo tunasema eti kama eti Biblia hii utakufa. Nitakufa mimi? Mimi na hela, mimi na magari, mimi na gesti na vitega uchumi mbalimbali, nitakufaje?
Akidhani vinaweza kumsaidia.
Sikiliza nikwambie, madoido kama ya kanga namna hii, kama vile twiga anavyotembea, akaanza kulinga, anaelekea nyumbani kwake, analinga huyo, anaelekea nyumbani kwake.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Anafika lami, akaangalia kulia, akaangalia kushoto, akaona gari hamna, akasema avuke. Kufika katikati, na kuambia gari ilikuwa spidi, ilipiga pale pale pa, utumbo ulienda kushoto, mnene ulienda kushoto, figo kule, miguu kule, kila kitu kule, akasagwa kuwa udongo, yani akarudi kuwa udongo. Maana Biblia inasema wewe ni udongo.
Akarudi udongoni.
Yani walikwenda kuzoa nyama.
Ayaya.
Walienda kuzoa nini?
Nyama.
Walienda kuzoa nyama. Nyama wakazoa, wakazoa. Pamoja na heshima yake. Hakuzikwa kiheshima. Wewe nyama nyama tutakuzikaje wewe?
Hayo.
Wakati wale wenye heshima wanazikwa na mili yao.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kiburi ni kitu kibaya. Wewe mama unanisikia?
Ndio.
Unamiliki pesa, upo hapo nyumbani kwako, lakini nataka nikwambie, kiburi sio dozi wala sio chakula kwamba unaweza ukapiga msosi ukashiba.
Ndio. Ndio. Yes. Aha.
Kiburi kibaya.
Amen.
Kimbilia leo kwa Yesu uwe salama.
Amen.
Unapoona watumishi wa Mungu tunapiga kelele hivi, hatujapotea.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema ijapokuwa tunaonekana ni kwamba kama ile njia tumepotea, lakini katika ile njia na kutangazia
Hatujapotea.